Yes, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye makala nzuri kabisa kutoka hapa Mzaha TV, na makala hii ya leo inagusia kabila kubwa kabisa nchini Tanzania, na si kabila lingine, ni kabila la Wasukuma. Na utajua Wasukuma ni kina nani, wanapatikana wapi na wakoje. Cha kufanya tu ni kusubscribe hapo chini ili kuhakikisha unakuwa pamoja nasi ili kuendelea kupata makala nyingi na nzuri kutoka hapa Mzaha TV. Na makala hii inakujia moja kwa moja kutoka kwenye mtandao wa Wikipedia. Wasukuma ni kabila la Wabantu kutoka eneo la Maziwa Makuu kusini mashariki mwa Afrika. Ni kabila kubwa zaidi nchini Tanzania. Lilikuwa na wastani wa watu milioni 10 sawa na asilimia 16 ya watu wote nchini. Wasukuma maana yake ni kaskazini na inarejelea watu wa kaskazini. Wasukuma wanajiita Wasukuma wakiwa ni wengi na Msukuma akiwa ni mmoja. Wasukuma huishi eneo la kaskazini magharibi mwa Tanzania karibu na mwambao wa kusini mwa Ziwa Victoria na maeneo mbalimbali ya utawala ya wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza. Upo pia kusini magharibi mwa mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Shinyanga. Eneo la kaskazini la makazi, yaani katika mbuga maarufu Serengeti, familia za Wasukuma wengi sana wamehamia maeneo ya kaskazini kuelekea mkoa wa Rukwa ambao baadaye wamegawanywa na kuzaa mkoa wa Katavi, wakipatikana maeneo ya kabila la Wapimbwe na hivyo kufanya makazi katika eneo hili la kijiji cha Wapimbwe. Eneo hili linakadiriwa kuwa na ukubwa wa mita za mraba 910 hadi 1200. Mwinuko wake unakadiriwa kuwa inchi 20 hadi 40 za ujazo wa mvua kutoka Novemba hadi Machi. Kiwango cha juu cha joto hutegemea angalau kutoka wakati wa kiwango cha chini nyakati za usiku hushuka kufika nyuzi 15 sentigredi. Wasukuma wamezungukwa na madini mbalimbali. Yafuatayo ni maeneo yaliyo na madini. Namba 1 ni Mwadui. Huku kuna madini ya almasi ambayo kwa kiwango kikubwa huipatia serikali pesa za kigeni. Namba 2 ni Maganzo. Vile vile eneo hili limewekwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo wa almasi. Eneo liko magharibi ya Mwadui. Namba 3 ni Buzwagi huko Kahama. Namba 4 ni Bulyanhulu huko huko pia Kahama, Geita. Namba 6 ni Nyangalata Kahama na sehemu nyingine kama hizo. Na huu ndio mwisho wa makala yetu kwa leo kuhusiana na kabila hilo la Wasukuma. Tafadhali kama hujasubscribe, subscribe ili uendelee kupata makala nyingi na nyingine nzuri zaidi kupitia TV yako pendwa ya Mzaha TV. Na nakukumbusha kuwa makala hii imetoka katika mtandao wa Wikipedia.